Ni kwa sababu ya haya mambo ya mwanadamu hupitia. Mwanadamu ni mwanadamu na hawezi akakuwa Mungu. Kuna mambo ambayo inakutetemesha, kuna mambo ambayo inakupeleka mbio, na haya mambo yote sio kwamba umeanguka kutoka katika wokovu. Nataka kuongelea watu ambayo wamemjua Mungu, ya kwamba haya mambo ambayo inakukimbiza, watu wengine hukupima na mambo kama haya na kusema ya kwamba umepungukiwa. Nataka kusema ya kwamba ni mambo ambayo inakuta mwanadamu. Mwanadamu hupitwa na ukutwa na mambo kama haya, na mwanadamu katika maisha yake unajipata ya kwamba uko katika hali ya kusukumwa, lakini nataka kuambia siku ya leo, mambo haya yote ambayo inakusukuma iko na mwisho wake. Kuna mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Wafalme mlango wake wa 19 inaongelea kuhusu mtu anaitwa Eliya. Eliya ni mtu ambaye alikuwa nabii wa Mungu. Eliya ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu, alikuwa ameitwa, alikuwa nabii. Biblia inasema ya kwamba na siku moja akakasirika na wale manabii wa uongo ambayo walikuwa wanaharibu jina la Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba wakapambana na wao, akapambana na wao, na maandiko inatuambia ya kwamba akawaua wote. Biblia inasema ya kwamba baka akaenda mbele za Bwana akasema ya kwamba wote wameuliwa, ni mimi tu nimebaki. Praise the name of the living God. Wote wamekufa. Na Biblia inasema ya kwamba naye mfalme Ahabu akaambia mkewe Jezebel ya kwamba huyu mwanaume anaitwa Eliya amewaua wote kwa upanga. Praise the name of the living God. Nataka uangalie mambo haya ya kwamba Eliya alikuwa nabii na alifanya mambo makubwa, aliua manabii wote wa uongo na upanga. Lakini sasa kuna ripoti imemkujia ya kwamba Jezebeli anataka kumuua. Biblia inasema ya kwamba alichukua bio akakimbia. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu ya kusikia Jezebel anataka kumuua. Na ukumbuke ya kwamba ile kazi ambayo alikuwa amefanya sio kazi ilikuwa rahisi, lakini kwa sasa kusikia ripoti ya mwanamke ndio huyo anataka kukimbia. Nataka kuongea na wewe siku ya leo, kuna mambo makubwa umefanya tangu ulipomjua Mungu. Umeombea wengi wakaokoka, umeombea wengi wakapona, kuna miujiza mingi ambayo umefanya, lakini sasa kuna ripoti imekukujia siku ya leo. Kuna mambo inataka kukukuta, lakini sasa unataka kutoroka ili uondokee haya mambo. Nataka kuambia kwamba wakati haujafika, ni lazima usimame kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba Ahab told Jezebel all that Elijah had done and how he had killed all the prophets with the sword. Then Jezebel sent a message to Elijah saying, so many, so many the gods do to do me and more also, if I do not make your life as a life of one of them by this time tomorrow. Praise the name of the living God. Akaambiwa ya kwamba haya yote umenitendea, nami nakuambia siku ya leo ya kwamba nitakufanya hivyo kesho. Praise the name of the living God. Maandiko inasema huo ndio ujumbe ambaye Elijah alipokea. Eliya alipopokea ujumbe huo, maandiko inasema ya kwamba alichukua akasema, Mungu nisaidie. Kuna watu wamepotea, wanatorokea shida. Kuna watu wametorokea ripoti za mapepo na shetani. Ni kwa sababu wameambiwa ya kwamba watafungiwa nyumba, wakaambiwa ya kwamba watafutwa kazi, wakaambiwa ya kwamba watoto watafukuzwa shule, wakaanza kutetemeka. Kumbuka yale mambo ambayo umefanya tangu ulipookoka. Kumbuka umeharibu kazi gani za shetani. Kumbuka mambo mazito ambayo umefanya, lakini ripoti ya Jezebel ndio inafanya ukimbie bio. Biblia inasema ya kwamba akakimbia bio. Maandiko inasema akaenda akalala chini ya kamuti, akamwambia Mungu, nataka unishukue nikiwa hai, kwa sababu sasa huyu mwanamke atanimaliza. Imagine, Biblia inasema ya kwamba alisema aje? Nataka kukufa. Ametorokea kifo ya Jezebel, lakini nataka sasa Mungu amuue. Praise the name of the living God. Maandiko inasema naye Mungu akamwambia ya kwamba wacha upuzi, wewe ni mtu mkubwa, amka ukule na ukunywe, kwa sababu safari ni refu. Nataka kuambia siku ya leo, hiyo shida ambayo imefanya ukimbie ni shida kidogo sana mbele za Bwana, kulingana na yale mambo ambayo umeyafanya. Haya siyo mambo ya kutorokea. Simama katika njia za Bwana na kuambia Jezebeli hata kushida maishani mwako. Ripoti ya shetani haitakumaliza.
Ripoti ya shetani haitakuangamiza. Ripoti ya shetani haitapunguza imani yako. Kile ambacho nataka ujue ni kusikia sauti. Lazima ushukie sauti ya kwamba amuka, kula, ukunywe, safari ni ndefu. Praise the name of the living God. Nĩnguona ta shaitani Ngai erire Elija tiga ũrimũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha upusi, amuka, kula, kunywa na utembee. Kuna watu walio na imani, kuna watu ambao wamefanya mambo makubwa, kuna Wakristo ambao wameharibu kazi ya shetani, lakini ripoti moja inafanya utoroke. Na kuambia siku ya leo, simama katika njia za Bwana, mngojee Bwana. Hiyo ripoti sio ya kukumaliza, hiyo ripoti sio ya kukuangamiza, hiyo ripoti ni ya kukutia nguvu ili ukaweze kuendelea katika imani. Kwa hivyo nataka kusema siku ya leo, mambo ambayo imekusukuma mpaka kwa kona, mpaka unasema ya kwamba Mungu nishukue vile niko. Nataka kuambia ya kwamba haya mambo haitakumaliza, haya mambo haitakuangamiza. Wacha kukimbia, kwa sababu neema ya Jehova ni mingi katika maisha yako. Neema ya Jehova itakushikilia na mkono wake na atakupeleka mahali ambapo hautarajii. Ni kwa sababu ripoti ya Jezebeli haitakuangamiza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema mstari wa 6, and he looked and behold there was at his head a cake baked on hot stones and jar of water, and he ate and drank and lay down again. Praise the name of the living God. Ngai akĩmũtũmĩra ihuru. Mungu atakutumia kunguru. Wakati umefika mwisho, Mungu anatuma kunguru, atakuletea mkate. Kile ambacho kinakusumbua asubuhi ya leo, Mungu atatuma kunguru na kunguru atakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 4 inasema, but he himself went a day's journey into the wilderness and came and sat down under a broom tree, and he asked that he might die, saying, it is enough now, O Lord, take away my life, for I am no better than my fathers. Praise the name of the living God. Huyu jamaa akaenda anakimbia asiuliwe na nani? Na Jezebeli. Lakini sasa akiwa chini ya kamuti anamwambia Mungu, chukua uhai wangu kwa sababu mimi sio mzuri kuliko mababa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndio Mungu akamwambia, wewe wacha upuzi. Hapa ndio Mungu akamtumia kunguru na akampelekea mkate na akampelekea tumaji, akaambia kula, kunywa, tembea tena. Praise the name of the living God. Usiogope, nimekuja kuambia siku ya leo, yale mambo ambayo inakukimbiza haitakumaliza. Praise the name of the living God. Siku ya leo Mungu anakutumia kunguru, utaweza kulipa school fees, utaweza kufanya mambo makubwa, biashara yako itasimama, hiyo kazi hautaondoka. Kwa sababu gani? Mungu atakutumia kunguru. Usitoroke, usikimbie ati nimalize vile niko na umepotea, unatorokea kifo, unaambia Mungu akuue. Kwani kifo ya Mungu na ya Jezebeli ni tofauti. Kifo ni kifo, lakini Mungu akamwambia nitakupatia nafasi nyingine ya kufanya kazi yangu. Nimekuja kukuambia siku ya leo, yale mambo ambayo inakukimbiza haitakumaliza, haitakuangamiza, itafanya usimame katika imani. Mungu leo anakutumia kunguru, anakutumia kunguru, atakuletea mkate na maji. Na ujue kunguru ni kunguru na nyama, lakini sasa maandiko inasema nyama ikaletwa na mkate. Oh, haleluya! Na kunguru hakukula yale Mungu ametumana kwa sababu yako, hakuna mtu atayaguza kwa sababu ako na haja na wewe. Mungu.